People. Believe mko sawa, mmelindwa na Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu kwenu. Welcome to Disciple Official TV this morning. Ningependa tuweze kuongelea kuhusu mambo na Senior. What is happening? What is happening to Senior? Nini kinaendelea kwa Senior? Hmm? Nini inaendelea kwa Senior? Nini inaendelea kwa Senior? Ndio mambo ambayo nataka pia tuweze kuelewa nini kinaweza kuwa kinaendelea kwa Senior. Senior number one, licha ya kwamba you need to hear the voice of God, unahitaji kusikia sauti ya Mungu, pia ni vyema pia usikie na afisa wanasema nini. Play your part, patia afisa pia play their part. But if you want to play all parts, utapata kwamba usaidiki chochote. Wakati afisa wataondoka ubaki peke yao, nitajua kwamba hawa watu wamekuwa na msaada mkubwa sana. Sikia Fred anakuambia nini. Umekuwa naye muda mwingi, tamiza akikwambia jambo ameshaona kuna issue. Ni kweli aim yako ni kuchange the life of people, kubadilisha maisha ya watu ya in better way. But actually utachukuaje mtu ambaye amekuwa mganga, mtu ambaye amekuwa akikusumbua, licha kwa umebadilisha maisha yake, umeshamuombea, ameokoka, tena umchukue ukae na yeye ya kwamba in aim of helping. Mbona hujamsaidia aende kwingine, unataka tu kae na yeye? Number one, mwanadamu lazima ukuwe na mawazo mengi. Lazima utakuwa na shaka mingi sana kuhusu jambo hili. So si ya kwamba Fred hajui kitu anakuambia, anaelewa kitu anakuambia. Hii jambo nasema ya kwamba sio ni mambo ya mwili, sio shetani anataka kuwatenganisha. Hapana, kwa jambo hili, jambo hili si shetani by the way. Jambo hili ni jambo ambalo linaeleweka, mtu yoyote anaelewa. Hata sisi ambao tuna watch tunaelewa kwamba jambo hili ni makosa. Na bado ukishaelewa kwamba kuna makosa, ni vema sana unyenyekee, uombe msamaha ili ya kwamba tusonge to another step. Sasa mambo ambayo inafanyika kwako si mambo ya mwili, ni spiritual war. That means ya kwamba you also need to be alert kwa kila jambo lolote. Ni kweli mtaenda kuokoa hawa na tena unawaleta kwako, tena mnaanza upya. Inakuwa kwamba ni kitu itakuwa inasunguka mahali pamoja, hakuna ushindi unapatikana, ni kitu kinatoka kinaenda tena mnapata mumekianza, kwa sababu hautaki kusikia. Ni vyema pia usikie ya kwamba hao ofisa wanakuambia nini. Ni kweli this is not physical war, but you need also to understand. Sababu kile ambacho Fred anasema kivyangu ni kitu ambacho kiko katika haki la kweli. Ni ngumu sana useme ya kwamba yule mtu unamchukua tena hata uambii wale watu ambao unashughulika kusaidia ya kwamba ni mtu fulani alikuja kwangu ako namna hii, ako namna hii, unamweka tu na unakimya tu, unakimya tu. Ukiulizwa ni shetani ameleta confusion. You need to be careful. You need to be careful. Angalia haya mambo ambayo sasa yanaendelea. So usipokuwa careful, kwa sababu huyu mtu alikuwa mfuasi wa Mavi Ngumu, mganga mkubwa. So juzi ama jana mmeona mganga mwenyewe sasa ameamua kuja mwenyewe kujileta mwenyewe in aim of helping. Linganisha statement ya yule jamaa aliongea akasema ya kwamba Mavi Ngumu aliona kwamba pana mtume yeye, sababu siye ni mtu wa kusaidia, atamuonea huruma msaidie, na kisha wapate namna ya kuanza kuwatenganisha. Tumesikia hiyo statement tena, tumesikia Mavi Ngumu amekuja kwa studio with the same statement ya kwamba yeye ameamua kufanya nini, kukeuka, kubadilika. Ametesa familia, ametesa watu wengi, so ameamua hataki kufanya yale mambo tena, ni kama amekuja kuomba msamaha. Je, kuna jambo fiche mahali hapa? Wametumia kila njia ya uganga, uchawi, imeshindikana. So wameamua kuja in the way of helping. Wamejua kwamba huyu jamaa hatawakubali, akisha wakubali waanze kutenda mambo yao. Waanze kutenda mambo yao. So ndio jambo kubwa mahali hapa ambalo linaendelea, tusipokuwa angalifu Senior, jambo hili litamaliza studio na itamaliza watu wako. So you need to be careful. You need to be careful on this. You need to be careful on this. You need to pray about this. Ili ya kwamba Mungu aweze kushughulika na kutenda kama Mungu kwa jambo hili. Hili si jambo la kawaida, ni jambo linataka ufunuo na akili na hekima na kusikia kwamba watu wanakuambia nini, inastahili ufanye nini. Ndio mambo ambayo lazima uwe mwangalifu unapokuwa na dini na hili. Nisema asante sana kwa Mtume Elvis kusimama kwako na kuwa mwangalifu. Sababu tumeona amekamatwa akakimbia.
Sababu ya maombi. Maombi peke yake ndiyo silaha kubwa kwa hizi vita. Maombi makubwa ndiyo silaha. Naamini ya kwamba huyu jamaa akikamatwa katika njia ya maombi, akamatwe katika njia ya maombi, ataleta wale watu, ataleta wale ofisa ambao walipotea. Akikamatwa tu alete mahali pale, vile aliwachukua tena atawaleta. So mtu mkubwa sana, tukikamata tu huyo huyo akamatwe, wale wengine watajileta. Ndio jambo la msingi peke yako haya maneno.